Jamani, wageni waalikwa, kwa majina anajulikana kama Zubeda. Nimefanya kazi katika kampuni hii ya Party Enterprise kwa muda mrefu na kuhakikishia ukiwekeza kwetu hutokosa chochote. Kuna wakati tunaanguka, kuna wakati tunasimama tena kwa miguu yetu na kuanza kutembea, lakini utakuwa umewekeza sehemu ambayo ni salama. Ni hayo tu, karibuni.
Hivi huyu yuko serious kweli na vitu anavyozungumza? Ndio vitu kweli anakuja kueleza wawekezaji? Umemwandaa? Mbona hajaongea chochote cha msingi hapo? Vitu alivyozungumza haviwezi kumshawishi mwekezaji aje awekeze kwetu. Umeniambia kwamba amepanga pointi zake. Mbona mmekuja kuniangusha? Kama hamkuwa tayari mngeweza kuniambia. Kulikuwa kuna umuhimu gani wa kuweza kuja hapa? Eti ndo kitu tu alichokiongea hicho.
Hapana, nilimpatia Pati. Mimi mwenyewe nashangaa ni nini kimemkuta, kwa sababu ile karatasi ambayo ulinipatia nilimpa na kumwambia kwamba ajitahidi. Nilimpa pointi za msingi za kuja kuzungumza. Sikujua kama atakuja kuongea mambo machache kiasi hicho. Tafadhali naomba tusikurupuke sasa hivi, tayari tuko hapa. Tuombe Mungu huyo Mohana anayekuja azungumze vizuri.
Neta, kama Mohana atakuja kuzungumza vitu kama huyu alivyozungumza, ni bora asije. Ni bora niseme hata kikao kimeahirishwa. Hii ni aibu. Tumeleta na waandishi wa habari kabisa, waje wafanye nini hapa? Mtu anaongea maneno mawili. Hivi nyinyi mko serious kweli? Mnafikiri mishahara yenu inatoka wapi? Alafu unaniambia kwamba bosi, tuko tayari, mimi nimepitia kila kitu. Huu ni utumbo gani unakuja kuniletea? Mimi nilikuamini na kukupa kibarua.
Tafadhali bosi, hatuwezi kusema sasa hivi kikao kimeahirishwa. Wawekezaji watatuonaje? Watatuona ni kama watu tusiokuwa na mipango. Ni bora wazungumze hapo, na kisha mimi nitakwenda kusawazisha na kuahidi sitokuangusha, kwa sababu katika kichwa changu nimebeba vitu vingi. Unajua mimi nimekuwa mfanyakazi wako kwa muda mrefu. Nipatie nafasi jamani, nakuomba. Nitasahisha makosa.
Sasa wewe nitolee macho kama mtu aliyebanwa na mlango, alafu kazungumze upuuzi pale. Dada yangu huyu ameenda kuzungumza vitu gani? Mbona ni maneno mafupi sana? Hicho ndo kichwa alikuwa anajiandaa wiki 2 nzima. Mohana, usiende kumwangusha mke wangu, kwa sababu namjua namna gani alivyojipanga na hii project. Sasa ikija kiangukia mikononi namna hii, huko nyumbani ya kutokalika. Ni bora dada yangu, kama unaona hauko tayari, ni bora kuachana kabisa na hizo habari. Kaka yangu, mimi na darasa sababu yangu siwezi kwenda kuzungumza vitu kama vile. Ngoja uone moto wangu utakavyouchekecha. Kaka yangu, mimi nakwenda kutema cheche pale. Si unajua mimi muuza baa, lazima nikamwage ngeli pale. Nitatumia ile ile nilikuwa natumia kule baa. Nakwambia kila mtu mbona atanielewa? Mbona ataelewa kakaangu? Mimi naitwa Mohana, najiamini. Wewe unafikiri mimi niko kama huyu mwenye kichwa utasema vile kichwa cha mende? Yaani huyu kichwa cha mende ndo kunisumbua mimi? Oho, Mohana, pale mbele sio mchezo. Ulimwona yeye mwenyewe? Hata alikuwa anatetemeka kuweza kushika karatasi. Si hata angekuja na kitabu kikubwa akaweza kuandika pale na kuweza kukisoma. Mke wangu atakuwa amekasirika sana. Natamani kama ningekuwa nimekaa naye niweze kumtuliza. Namuona sura yake ilivyomshuka. Mohana, tafadhali usiniangushe. Wewe garagara unavyoweza, lakini wawekezaji tuwapate. Kaka yangu, mimi ndo mangechegeka mwenyewe. Subiri uone jinsi nitakavyopiga chenga pale. Nakwambia nitazikamata chenga. Hao wawekezaji mbona tutawapata? Yaani hakuna mwekezaji yoyote ambaye atakayeondoka mbele yetu. Nitamweka sawa, hata tuelewe mbona mwekezaji. We ngoja uone. Nipewe nafasi ya kwenda kujieleza. Mimi nitajieleza, nitazungumza, nitanena kwa lugha, nitawaeleza, nitawaambia mpaka watanielewa. Wala hata usiwe na shaka kakaangu. Kuwa mpole.
Hivi nyinyi hamchoki kuja hapa? Mnakuja na kupishana kama nyumbani kwenu. Niwaambieni kitu kimoja. Mimi sitaki kabisa kuweza kuwaona hapa. Najua mipango yenu. Na ngoja niwaambie, mimi na Daudi sasa hivi Ni mtu na mpenzi wake. Sijui ni nani alimchukua Daudi kwanza, wala sijui Daudi alipotelea wapi, lakini ninachojua Daudi ananipenda na kunitunza. Kaa mbali na Daudi, kwa sababu naweza kuua kwa ajili ya huyu Daudi.
Mimi sio adui yako jamani, wala sijaja hapa kwa ajili ya kushindana na wewe. Nimekuja tu hapa kukuambia kitu kimoja. Tafadhali nakuomba tena, nakuomba sana, kuwa makini na dada yako. Dada yako anataka kukuondoa hapa. Sina mpango tena na huyu Daudi, ameshanikataa na matusi aliyonipa, siko tayari kuweza kurudiana naye. Mwanaume akisha kukataa, huna haja ya kujipendekeza. Lakini mimi nimekuja kukuonya, dada yako anataka kukumaliza, na hapa alipo anatafuta mganga wa kuweza kumsaidia.
Leo wewe umeamua kumkana shoga yako? Umeamua kumkana? Hmm? Nashukuru kwa taarifa, lakini tayari nilishalijua hilo kitambo. Huna haja ya kuja hapa na kuja kunielezea. Najua nyinyi nyote lenu ni moja, lakini wacha nikwambie, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunitoa kwa Daudi. Yeye alipita kwa Daudi na Daudi hakumtaka. Alikuwa anasema mume wake. Hakuolewa na Daudi, aliolewa na Peter. Peter ndo alikuwa mume wake. Huyu Daudi aniachie mimi.
Wacha nikwambie, kuna jambo moja ambalo usilolijua, ni kwamba mimi na dada yako tunapatana tu pale ambapo anapokuwa na shida. Anataka mimi nimpeleke kwa mganga. Huyo mganga nikimpeleka utachanganyikiwa. Wacha nikwambie, mtoto mdogo, akili zako zitakuruka. Tafuta namna ya kuweza kufanya, lakini tambua dada yako yuko katika vita na wewe, sio mimi. Sihusiki. Nimekwambia, mwenye sikio na asikie, ukitaka kuyaacha yaache.
Nashukuru sana Kijumbe kwa taarifa, lakini nasikitika hakuna chochote nitakachoweza kukupa, sio maji, sio soda, wala sio chochote. Lakini niseme nashukuru kwa taarifa ambazo nilikuwa nishazijua.
Ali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 . Jamani, kijana wangu anaoa! Jamani, kijana wangu anaoa! Njooni muone ufalme wa Mungu ulivyokuwa mkuu. Kijana niliyemuacha akiwa mtoto mdogo, nilimvalisha nepi jamani, leo anaoa.
Ah,
wewe unapiga kelele katika nyumba yangu. Kijana wako yupi? Una kijana yoyote hapa ndani? Sikiliza nikwambie mwanamke, nakujua ulivyokuwa na vurugu kubwa. Umekuja hapa, fanya kile kilichokuleta, na kitakapomalizika tafadhali rudi nyumbani kwako. Mtoto ni wa kwangu, lakini unavyoshangilia ni kama vile mtoto wako. Ah, jamani, huyu Frank anawakaribisha watu wengine waenda wazimu katika nyumba yangu kwa kunipigia kelele. Hivi wewe unaitwa nani wewe? Ni nani wewe? Ni takataka gani? Frank naye atasema alioa mwanamke. Unajua wakati wenzake walikuwa na wao wanawake wanaojitambua na ni wazuri, yeye alienda kubeba huko kurumbembe, alienda kubeba mtu ambaye hana faida katika maisha yake, na wala hakuliona hilo. Nisipige kelele eti kwa sababu kijana wangu anaoa. Nampenda sana Robert, ana moyo mzuri, sio kama mama yake, ana moyo mchafu. Na kama unafikiri nitaondoka hapa, siwezi kuondoka, ndo kwanza nimefika. Utanijua tu kwa majina. Nakwambia tena, hii nyumba sio nyumba ya kanisa kwamba kila mtu anaweza kuingia hapa muda na wakati wote anaotaka. Si umekuja kwenye harusi ya kijana wako? Ni vizuri sana, umeitwa mwalikwa. Sasa we ni mwalikwa gani? Umekuja tu kukaa na kula, kwa sababu tunajua kabisa ni njaa ndio inayokusumbua. Hakuna kitu kingine cha msingi ambacho umekuja kukifanya. Yaani Frenki bwana, kuna watu wengine sikutaka kabisa waje hapa nyumbani. Yaani we mwanamke, ngoja nikuambie kitu. Makana hajawahi kuogopa mtu yoyote, na nimekuja hapa kwa ustaarabu kwa sababu sitaki kuweza kuharibu hii harusi, lakini kaa ukijua kwamba hii harusi itakapomalizika vitu vitawaka moto, vitu vitawaka moto na shughuli itakuwa kubwa. Mimi niko na wewe hapa na nione utafanya kitu gani. Na huyo Frenki namsubiri aniambie wewe amekuoa, amekutoa wapi? Wewe ni takataka aina gani? Hmm? Huna adabu hata kidogo, huwezi kumsalimia mtu mzima, una kazi ya kukaa na kupiga kelele. Hebu usinitishe, nimechoka kila wakati kuwa mtu wa chini chini. Sasa hivi kila mtu ataisoma katika hii nyumba.
Robert mpenzi wangu, umeshindwa kuvumilia kabisa mpaka harusi iweze kupita. Unajua we, nina shangazi yangu nyumbani ambaye amekuja, ni mkorofi jamani huyo, akinitafuta na kukuta siko katika ile nyumba. Hayo maneno yake sipati picha.
Nimetoroka tu kwa ustaarabu. Shangazi ni anaongea huyo, sijui hata nisemeje jamani, anaongea vitu vya ajabu.
Malaika wangu, barafu wa moyo wangu. Huyo shangazi tena akae mbali kabisa na mpenzi wangu. Hupaswi kuambiwa kitu chochote cha upuuzi. Tumepigana vita vingi, ni lazima nikuone. Unajua mimi nikipitisha hata siku 2 sijakuona nasikia kuchanganyikiwa, kwa sababu unajua kabisa ni kwa kiasi gani ninavyokupenda. Wewe ni malaika wangu, ni moyo wangu, nimekukabidhi kila kilichokuwa changu.
Naelewa mpenzi, lakini kwa sasa inabidi tusionane kila wakati. Natakiwa unimiss ili tutakapoingia kwenye ndoa tuwe kama wapya mpenzi wangu. Najua kwamba unateseka, lakini ni muda mfupi, tutakuwa wote usiku, mchana na nyakati zote ambazo utataka. Mpenzi wangu, nafurahi sana kwenda kuanzisha safari moja na wewe. Najua safari yangu nitafika salama, hata kama itakuwa na mabonde, lakini hayatakuwa mengi.
Hata mimi pia nafurahi hivyo hivyo. Lazizi. Asante kwa kufanya usiku wangu ukawa wa furaha. Huko nyumbani kwetu kwenyewe, achana na huyo shangazi yako mpiga kelele. Huko nyumbani kwetu unaona ni kila mtu anapiga kelele, kila mtu anaongea la kwake, yaani ni tafrani. Lakini mimi ninachotaka kukwambia, huko mbeleni kuna neema, mambo yataenda vizuri, maisha yetu yataenda vizuri.
Baba, umemwona mama namna ambavyo alivyochoka, umemwona namna anavyotia huruma. Wewe unaonaje? Tumsaidie tuweze kumtoa huko gerezani? Ni kweli.
Mwanangu, hata mimi nimezungumza naye, lakini sio yule Megan ambaye nimezoea kubishana naye. Amezoea kunipa majibu ya hovyo. Leo amezungumza kistaarabu sana, na mpaka mimi mwenyewe nimemwonea huruma kiasi. Lakini sasa nitasemaje? Yeye ndo aliyechagua yale maisha aliyochagua kwa sasa. Kwa hiyo ngoja kwanza tumwangalie, alafu tutauliza huko gerezani anaishije na wenzake. Tutaanzia hapo mwanangu.
Lakini baba, mimi nadhani tayari ameshajifunza na anajua kabisa kwamba makosa aliyoyafanya yalikuwa ni makubwa. Sidhani kama anaweza kurudia tena kile alichokifanya kutokana na fundisho alilolipata gerezani. Unajua hajawahi kukaa gerezani yule, ndiyo maana alikuwa na mdomo na kuzungumza yale ambayo alikuwa anazungumza. Aliona kama kifungo ni kifupi, na alipofika kule gerezani alikutana na mambo magumu. Baba, tumpatie nafasi aweze kutoka.
Nakuelewa mwanangu, lakini itabidi nifanye uchunguzi wa kina. Namjua Megan vizuri. Unafikiri atatoka huko na kuwa mpole? Anaweza akatoka na kuja kufanya kila mmoja aweze kulipia, asiyatambue hata makosa yake, akaja akapandikiza makosa zaidi. Hicho ndo kinachoniogopesha. Ndio maana nimesema wacha kwanza nimpatie muda na mimi niendelee kufanya uchunguzi wangu, alafu nitamtoa.
Ni sawa baba yangu, mimi nimekuelewa. Vile utakavyoamua, mimi niko pamoja na wewe, na ukihitaji msaada wangu, mimi niko pamoja na wewe kuweza kusaidia na kuweza kufanya chochote unachokitaka. Lakini naona arejee tu nyumbani, ameshajifunza vya kutosha.
Unachoshangaa ni kitu gani mama? Hukutarajia kuniona hapa? Ah, ulizoea kuninyanyasa, ulizoea kunionea, ulijua kwamba sitokuwa na maisha kama haya. Mama, yule mbea mwenzako ameshakuletea habari. Ngoja nikwambie, kile kinyago kimesafishwa na kimekuwa kisafi. Kile kinyago ulichokuwa unakiita na kukitupa kimeokotwa na leo hii kiko hapa.
Unataka kuniambia kwamba hili duka ni la kwako? Huyo baba utakuwa umempa kitu gani? Kidoti, hata kama ni nini kilichofanyika kwangu, lakini usisahau kwamba mimi nilikutunza na mpaka ukawa hivyo. Kama ningekuwa sikutaki, maana yake hata leo hii usingekuwa hivyo. Wewe Kidoti, unatakiwa kuwa na adabu. Mimi bado nitabaki kuwa ni mtu mzima kwako.
Mtu mzima ambaye alikuwa anamnyanyasa mtoto wa watu.
Mtu mzima ambaye hakujali hisia za mtoto wa mtu mwingine. Mama, nilikuwa ni yatima, hakukuwa na babangu wala mama yangu pale wa kunitetea. Ulikuwa unanipiga vita, ulikuwa unanifanyisha kazi kama punda, lakini hatimaye Mungu aliniona, alinipatia mwanaume. Na unajua ni nini mama? Alinitoa katika machozi niliyokuwa nayo. Ndiyo ni la kwangu.
Kwa hiyo ulitaka kuniambia kwamba yule dada aliyekuwa ananikopesha vitu kwa sasa hayupo? Nitaishije mimi? Haiwezekani. Unawezaje kupatiwa duka kama hili? Huyo mtu anajua ni laana ya kiasi gani ambayo uko nayo. Hey, Mandawa, ina maana nitakwenda kulala na njaa? Nitafanya nini mimi jamani? Yule mtoto wangu nitamlisha nini?
Oh, kumbe ulikuwa unakopeshwa vitu. Ah, pole jamani. Huyo dada amefunga duka na akaamua kuliuza na ameniuzia mimi, na mimi ndo mmiliki halali wa hili duka. Kwa hiyo pole. Ah, ulikuwa unasema nini? Ulikuwa unanilishaga nini? Cabbage ambayo imepashwa moto na ugali, hata chumvi haina. Si ukale hiyo hiyo. Wewe ndo mavazi unayovaa haya huko barabarani jamani? Unaingiaje katika duka langu? Eti nani ambaye amekuruhusu kuingia pale? Unaonekana kama vile kichaa, mwenda wazimu, uko peku.
Ruth, nisaidie. Unajua nilikuwa nimetoka hotelini, nilikuwa na mtu mteja. Huyo mteja nilishindwa kumuhimili, vishindo vilikuwa ni vikubwa, niliamua kukimbia. Pesa ilikuwa ni ngumu kidogo, nikate kiuno. Ndio maana niko hivi. Tafadhali naomba nguo hata nijistiri, nitakulipa kidogo kidogo kadri nitakavyojaliwa wateja. Jamani, naomba msaada. Kidawa, uliamua kuondoka nyumbani na kujidai kama mtu mzima ambaye unaenda kuuza mwili wako, ndo duka unalotembea nalo. Endelea na duka unalotembea nalo. Mimi hakuna nguo yoyote ambayo nitakupatia hapa. Alitaka kukata kiuno. Asinge kukata kiuno, angekata mpaka mgongo. Naomba utoke katika duka langu. Toa hulka yako ya uzinzi hapa. Toa roho yako mbaya hapa, na roho ambayo isiyokuwa na adabu. Nenda katafute msaada sehemu nyingine. Kwa nini unaniongelesha vibaya namna hiyo jamani? Nimekosa nini? Nikuja tu kuomba mavazi. Mimi ni mwanamke mwenzio. Achana na kuwa ndugu au unanifahamu. Mimi ni mwanamke. Tafadhali nistiri. Nawezaje kutembea huko barabarani hivi? Unajua kila mtu amekuwa akiniangalia. Wewe una duka tena kubwa, una pesa. Tafadhali naomba nisaidie. Nawezaje jamani, eh? Nikitembea nitabakwa.
Ungeniomba msaada kabla hujaanza hizi tabia zako, ningeweza kukusaidia. Lakini kwa sasa hivi wewe ni mtu mzima, unatambua majukumu yako, na hiyo uliokuwa unafanya mpaka ukakimbizwa ni biashara yako. Sasa mimi nawezaje kuingilia biashara ya mtu? We ni mpita njia tu kwangu. Tayari ulishatutukana na kuondoka, tayari ulishaenda kujitafutia kama mtu mzima. Tafadhali naomba utoke dukani kwangu.
Hivi nikuulize wewe kiturufu, dada yako amekwenda wapi? Huyo dada yako hawezi kuweka matako yake hapo chini akatulia? Usiku huu wa manane ameenda wapi? Amejikwaa huko na kuumia. Hiyo ndoa itafungikaje? Mama yake hata hawezi kumzuia. Hiyo ndoa itafungikaje? Eti wewe kiturufu, manake wewe ndo una mdomo, wewe ndo unaongea huku ndani, wewe ndo usiyesikia. Yaani kila kitu wewe katika kichwa chako unajipangia. Hebu niambie kiturufu.
Mimi sipendi hilo jina, sipendi hilo jina hata kidogo. Mimi siitwi hivyo. Alafu dada Ana ana uwezo wa kuondoka na kubaki. Ye mwenyewe mama mkubwa hata amfuatilii. Wewe kwa nini unamfuatilia? Mume wake amekuja kumchukua na amemwambia kwamba amemkumbuka, ndio maana wameenda. Wameenda kula manyamnyamu, wameenda kula mapiza. Wewe unajua mapiza wewe? Ni mkate wenye nyama nyama na vitu vingine vingine. Ni mtamu huo mkate balaa. Mimi mwenyewe nautaka.
Hii nyumba iishiwi vituko jamani. Mtu anawezaje kuja kuchukuliwa na mwanaume siku chache kabla ya harusi?
Wanaenda wanakudokoana, wanadokoana huko, wanadokoana. Sasa huko wakiwa wanaenda fungate, ni nini ambacho kitakuwa kimebakia? Naongea na huyu kiturufu hata haelewi kitu chochote jamani. Na huyu mama yake ameenda kumwalika nani? Huyo mtu ambaye anaenda kualikwa kama vile ni mfalme wa majuu ni nani huyo? Inabidi aje hapa tuje tuzungumze. Hii ni laana ya hali ya juu.
Yaani ukimwambia hivyo mama mkubwa, nakwambia atakutoa mdima mdima huku ndani. Ana ni mtu mzima. Mama mkubwa anasema anaweza kujiamulia mambo yake. Kinachotakiwa ni kumshauri, sio kumwingilia katika mambo yake. Bibi, litakukuta jambo. Alafu bibi, kunusanusa vya watu sio vizuri. Mwache mtu aweze kupata furaha yake. Wewe ungeletewa lile gari kubwa, ungeacha kukaa huko na kuondoka, ungekaa ndani.
Hebu toka hapa, nenda huko jikoni kapike. Kiturufi mkubwa wewe, mtoto usiyekuwa, lakini una maneno mengi chekecha. Sasa sikiliza nikwambie, mimi namsubiri hapa, na atakapofika mwambie niko hapa, shangazi yake. Mnaleta ujinga hapa, mnataka kuja kuleta laana, mlete mnazo katika familia.
Jamani, nimeongea na kaka. Nitamuua kakaangu. Nimemwambia kabisa kuhusiana na mimi na wewe. Kwa hiyo hayo mambo mengine utaenda kumaliza mwenyewe. Lakini sitaki harusi kama inayofanyika ya Robert, kualika watu wengi. Sihitaji kualika watu wengi. Nahitaji watu wachache tu ambao watahudhuria katika harusi yetu. Wachache. Mimi tayari nimeshakuwa mtu mzima. Ninachoangalia ni maisha baada ya ndoa.
Kwangu mimi Latfa, hata ukisema tuende mimi na wewe pamoja na wadhamini, niko tayari, kwa sababu kiukweli hakuna kitu kingine ambacho ninachokihitaji. Niseme tu hivyo, mimi katika maisha yangu nahitaji mwanamke ambaye ananielewa, mwanamke ambaye tutaishi kwa furaha, amani na upendo, mwanamke ambaye atanijali katika shida na raha, mwanamke ambaye atakuwa na mimi kila siku za maisha yangu. Hivyo vingine ni majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu.
Basi usijali, hilo tu limepita. Nilidhani kwamba unahitaji harusi kubwa. Nilidhani kwamba unahitaji kitu ambacho watu watakuwa wengi. Mimi sitaki hii vurugu ambayo iko nyumbani sasa hivi. Ndugu wanaingia. Yaani harusi ya Robert nimejifunza mengi sana. Huko kwenyewe, yaani kelele huku na kule, mambo hayashikiki.
Robert ni kijana mdogo, anaweza kufanya harusi kubwa vile anavyotaka. Yawezekana hiyo ndio ilikuwa ndoto yake. Alafu pia mwanamke aliyekuwa naye ni mwanamke mdogo, anaweza kuamua vile ambavyo anavyotaka. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri na nafurahi kwamba kijana wangu anaoa, lakini na huzuni kwamba anaoa kabla kakake hajaoa. Latfa, ila ninachofurahia mimi nina mke bwana mrembo.
Ni kweli kabisa, Robert bado ni kijana mdogo, bado ana ndoto nyingi, ana mipango mingi, na kwa kweli sherehe yake itakuwa na watu, na nahisi hiyo ndio ilikuwa ni ndoto yao. Haya, sisi watu wazima tukapoteze tena muda wa kuanza kualika watu. Tunachokiangalia ni maisha ya baada ya hapo.